Semaji kama unaweza kutazama sasa hivi hapa tupo katika harusi ya Dulla Makabila na hapa tuko na dada mtu, dada yake Dulla Makabila. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Freshi.
Hongera sana bwana.
Asante sana, tunashukuru.
Niambie bwana, unaitwa nani na nimeambiwa ndo dada yake Dulla Makabila. Tuambie labda jitambulishe tuweze kufahamu kidogo.
Mimi naitwa Fatma, ni dada yake wa pili kuzaliwa. Anatoka Amina, anafuata mimi hapa. Na leo ndo tuko kwenye shughuli, tumekuja kuoa.
Dulla Makabila, kwa watu ambao tufahamu labda watu wa nje pembeni, hii ni ndoa yake ya ngapi Dulla Makabila?
Hii ni ndoa yake ya pili kwa kuoa. Alishawahi kuoa mara ya kwanza, wakashindwana na mke wake, kwa hiyo kaamua tena kuoa tena mke wa pili.
Watu wanahoji maswali mengi sana kwamba Dulla ndoa zimekuwa ni nyingi sana na nini. Nyie kama mashemeji labda dada mtu, kwenye hilo unalizungumziaje?
Jamani, ndoa nyingi ngapi? Kwa sababu watoto wa Kiislamu wanaruhusiwa ndoa hata 4. Lakini ndoa ya pili na ameacha, ndo amekuja ameoa. Angekuwa na yule akaoa tena pia nayo inaruhusiwa kwa dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo hamna kosa ambalo walifanya.
Pengine labda sasa kwa wifi yetu sasa huyu hapa mpya, pengine nyie mlivyomuona yukoje labda?
Kiukweli wifi yangu siwezi kumzungumzia kwa sababu sijakaa naye, sijaishi naye. Ila hakuna baya ambayo niliona mimi kanifanyia. Kwa hiyo mimi namuona yuko vizuri, nimemkubali kama nilivyomkubali mwanzo wa kwanza, wakaachana wenyewe, na hata huyu pia nimemkubali, nimempokea, namshukuru Mungu. Yeye alipo kakaangu na mimi nipo.
Watu wanasema ameoana wasanii ndio hawezi kuwa ya muda mrefu.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Na hata kama hao wanaosema sijui kwa muda mfupi. Kwa mfano kama mimi mume wangu mwezi mmoja tu katangaza ndoa na kanioa.
Waache.
Kwa hiyo sioni shida. Mtu anaposema anataka kuoa kwa dini yetu ya Kiislamu huwezi kumkataza. Kwa hiyo yeye ni Muislamu na ametamka neno la ndoa, sisi tunamswalia mtume tu. Kaozeshwa.
Pengine sasa labda zungumza na Dulla. Tuanze kwanza na Dulla. Una lipi la kumwambia asiweze kutulia ndoa yake iweze kudumu? Lipi ambalo unataka ayazingatie katika ndoa yake?
Kiukweli kabisa, na kama mdogo wangu mengi tumeongea naye, mengi nimemuelewesha kwa sababu mimi pia nipo kwenye ndoa takriban miaka 7. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kumwambia mdogo wangu ndoa ina changamoto nyingi, ndoa ina mambo mengi. Uvumilivu ndio unaotakiwa kwenye ndoa na subira. Sio kwamba kila mtu ni binadamu kwamba hawezi kukosea, ila anapokosea ameona ameshindwa na waita wakubwa, mambo yanaenda. Hivyo ndio ambavyo ninavyomwambia mdogo wangu.
Pengine sasa kwa upande wa wifi yetu
Zai, mke wangu.
msanii tena mmepata wifi ambaye kwenye TV sio mgeni kabisa yani. Una lipi la kumwambia?
Wifi yangu pia nachomwambia kuna kazi na kuna mume. Hajali mume vipengele vyake ambavyo vinavyohitajika na hajali kazi yake. Hajue kabisa kwamba mimi sasa hivi naenda kazini na muda huu ni muda wa kumhudumia mume wangu. Kwa hiyo hivyo vyote pia navyo vinahitajika. Hawe makini na mume wake na pia na kazi na mume wake. Na uzuri wote wanaelewana, wote wanapelekeana kushuti huko, wanapelekana kwenye kuimba. Basi inshallah nahisi Mwenyezi Mungu atawaweka mbali.
Pengine labda kwa sababu ni msanii labda mhofi kwamba anaweza kaja labda dharau zikaa nyingi, mambo kama hayo na nini.
Hapana, sio kweli. Wao wenyewe walivyopendana mpaka wameoana. Huwezi jua Dulla kaona kitu gani kwa yule mpaka kamuoa. Mbona wasanii wako wengi na Dulla kapita tu sehemu nyingi, lakini ndo mwenyewe kaamua muoe. Kwa mfano kama mimi nimejua siku 3 mbele kakaangu anaoa, nimelipokea.
Ghafla sana.
Ghafla ghafla sana, lakini wenyewe ndo walipanga wawili. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kuna hizi stories za mtandaoni kwamba kuna mwanamke, kuna mtu ambaye alikuwa anajitokeza mtandaoni kana anazungumza kwamba yeye ndo mke wake, bado anataka warudiane na nyinyi. Hizo stories uzisikia kwa upande wako wewe?
Mimi hizo story kwa sasa hivi sitaki kuzisikia kabisa. Mimi sasa hivi namzungumzia Zai tu. Hizo mimi sitaki kujua. Maex wote nimewafuta na mke wangu Zai. Basi ndo ambaye namjua mimi.
Neno lako kwa watu ambao wamejitokeza wengi leo, tumeona tu ni wengi sana. Hii inamaanisha nini kwenye familia yenu?
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu, sisi familia yetu tuna upendo na kila mtu. Binafsi mimi nina watu ambao walionikimbilia, dada yangu ana watu waliomkimbilia, alikadhalika yeye mwenyewe Dulla ana watu waliomkimbilia. Kwanza hatukutegemea shughuli ya Dulla kama ingekuwa hivi. Serious. Ni tulijua kitu simple lakini imekuwa shughuli kubwa ndani ya siku 3 tu. Lakini tunamshukuru Mungu na jambo limefanyika, na tukitoka hapa ambapo tunapooa tunawakaribisha watu wa Lilali waje kula chakula cha jioni.
Watu wanaulizia mahari ni kiasi gani?
Mahali bwana ni personal ya mtu. Mahali haitajwi.
Kwa nini watu wasijue?
Mahali haitajwi, lakini japo wakati tunaoa walisema milioni 2 tumeoa. Milioni 1 tumetoa, bado milioni 1.
Bado milioni 1.
Tutamaliza inshallah.
Simalizie tu yote.
Tutaimalizia, haina shida.
Nzuri lakini
Lakini katika dini ya Kiislamu ukiacha japo nusu pia ni sunna kwa Mwenyezi Mungu.
neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama.
Kwa watu wanaonitazama mimi nasema nawapenda sana. Karibuni kuwashirikiana na ndugu yangu, na yeye anawapenda na sisi tunawapenda. Shughuli bado inaendelea. Karibuni Alilali kula chakula cha jioni.
Asante sana.
Asante.
Nyimbo gani ya Dulla ambayo unaipenda kwa upande wako?
Kiukweli mimi katika nyimbo zote naipenda nyimbo ya dua.
Dua.
Naipenda sana nyimbo ya dua.
Kwa nini Dua?
Kwa sababu ile nyimbo ina maadili pia ya Kiislamu na ina vitu ambavyo vimeongeleka mle. Kiukweli mimi najisikia furaha sana. Na katika nyimbo zote naipiga sana kwangu hiyo dua. Sana.
Hivi mstari gani ambao unaukumbuka labda?
Msanii?
Mstari.
Mstari wa dua.
Kwenye dua, nyimbo ya dua hiyo.
Mambo mengi kwa sasa hivi, lakini naipenda tu nyimbo ya dua kiukweli.
Hivi zile stori za kusema kwamba kaka yako labda anajihusisha masuala ya uganga, uchawi na nini, pia sikiaga yale. Kuna namna unataka na kuvunja.
Mimi leo hapa nazungumzia ndoa. Mambo yake hayo binafsi. Mimi nazungumzia ndoa yangu.
Huoni labda familia anakuwa anaichafua labda kwa upande mwingine.
Unajua wasanii mna mambo mengi huko, labda ndo kiki yake, mimi siwezi jua.
Lakini anafanya afanye.
Hafanyi kwa mimi, sijui kwa yeye.
Mbona anazungumza hadharani?
Sasa hiyo ni yeye. Hiyo ni yeye mwenyewe.
Ila nyie hamtambui ila.
Mimi sijui sababu sijawahi kumuona akienda kwa mganga.
Okay.
Hajawahi kunishirikisha mimi.
Tuzo vipi labda juzi alibeba tuzo tatu kama sio mbili vile.
Mbili.
Kiupande wa familia mlizichukuliaje ushindani wa wasanii wenzake wa Singeli?
Kiukweli kabisa mimi nimejisikia furaha sana sana. Na nimejisikia furaha kwa sababu ndugu yako ukiona anafanya kitu kizuri msifie, na ukiona kuna kitu kibaya utaumia, lakini pembeni utakaa naye utamueleweza, bwana ndugu yako kuna 1 2 3. Ila kiukweli nilifurahi, japo sikwenda huko, lakini nilikaa nyumbani kwangu niliangalia na nilifurahi sana, na sisi tumeipokea vizuri. Tumeona kweli ndugu yetu kitu anachokifanya kwenye jamii watu wanakipokea.
Sholo Mwamba tumemwona amekuja hapa leo, msanii mwenzake kabisa. Hii ina maana gani?
Inamaanisha kwamba anashirikiana na mwenzie, hana ugomvi naye. Na Sholo sio shughuli hii tu. Sholo tunashirikiana kwa vitu vingi sana. Hadi kwetu Manzese anapajua. Kwa hiyo hakuna ugomvi na Sholo.
Una lipi la kumwambia Sholo Mwamba?
Kikubwa nachomwambia wasisikilize maneno ya watu, wasisikilize maneno ya wasanii wenzie. Unajua msanii na msanii anaweza akasikia kitu, Dulla kakusema hivi, kumbe Dulla hajasema, wakagombana. Ila kikubwa washikamane, wakikoseana wekane chini, kwa sababu wao ndio wanaopeleka mziki wa Kisengeli juu zaidi.
Pengine kuna oge na kuuma kwa namna moja unapoambiwa labda kaka yako kwa maana ya Dulla hapatani labda kwa upande wa Diamond ambaye alikuwa ni mshikaji wake kitambo, lakini sasa hivi yeye na Diamond haziwivi kabisa. Yani kuna namna gani kukata labda?
Kiukweli alivyokuwa na Diamond sikuchukia, nilijisikia furaha kwa sababu ni msanii mkubwa na alikuwa anampeleka tu sehemu nzuri. Na hata hivyo alivyogombana nilijisikia vibaya, lakini ndio huwezi jua yeye na yeye amegombana kwa kitu gani. Kwa hiyo nilijaribu kumuuliza akasema dada, mambo tu ya kisanaa. Kwa hiyo ikabidi nimwache.
Pengine tatizo liko wapi hapo uliona wewe?
Kwa mimi sijajua kwa sababu sijamuuliza zaidi. Kwa hiyo mwenyewe anajua aligombana naye nini.
Kuna namna yote ambayo unatamani labda wapatanishe, labda yaishe.
Mimi kweli natamani kwa sababu ni familia nzuri, kuanzia mama yake, kuanzia familia nzima, kina dada Esma wote tulishirikiana nao ndoa ya kwanza. Kiukweli kabisa walitusaidia. Kwa hiyo ilikuwa kama family friend.
Wanasema bwana Wasafi hakutoa michango.
Hamna bwana. Wasafi walitusaidia asilimia kubwa sana kiukweli. Kiukweli kabisa niwe mwazi. Tulikuwa ukumbini, Diamond aliperform asilimia kubwa sana kwenye ndoa ya Dulla ya kwanza. Uongo dhambi. Ugomvi ni wao tu ambao sisi hatujaujua, ila nafsi zetu zilituuma kwa nini waligombana.
Ila kwenye kusaidia harusi alitoa kiasi cha pesa.
Chakula chote watu walikula, mziki Diamond na baadhi ya vitu vingi, yani gharama nyingi nyingi Diamond alitoa kiukweli.
Kwa yale maneno ya kusema kwamba Diamond ajitoe kwenye mambo ya Dullamakabila ni uongo.
Hapana, mimi nakataa. Kwa harusi ya Dulla ya kwanza Diamond aliperform nafasi kubwa sana. Sisi ndo familia tunajua.
Sisi mimi nashukuru sana wakati wako.
Asante sana, nashukuru pia.
Poa poa.